Crazy Rocket now available on PMBet.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa na mgeni rasmi wetu wa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Albert Chalamila, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mohamed Juma almaarufu Mwana FA, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Patmos Msigwa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Suleiman Serera, Waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Bi Fatma Hamad Rajab, Waheshimiwa mamea wa mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa bodi na taasisi za wizara, lakini kwa namna kipekee nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa kaka yangu Leodegar Tenga. Tambue uwepo wa mtendaji mkuu wa benki ya NBC kaka yangu Sabi. Nitambue uwepo wa katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Tanzania Bi Neema Msita pamoja na pacha wake katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Zanzibar. Nitambue uwepo wa mwakilishi mkazi wa JICA hapa Tanzania Bwana Itoshi Hara. Tambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tuzo hii Profesa Madundo Lutambo pamoja na kamati yote ya maandalizi ya tuzo hii. Nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mwenyeji wetu katika shughuli hii ya leo. Tambua uwepo wa wakuu wa taasisi zote za umma na binafsi, wajumbe wa Baraza la Michezo la Taifa, marais wenye viti wa vyama na mashirikisho ya michezo hapa Tanzania, jopo la majaji wa tuzo hii ya michezo. Kwa namna kipekee nitambue uwepo wa wadhamini, viongozi wa kamati za michezo wa mikoa, watendaji wa BMT, wachezaji wastaafu, wana michezo, wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi kwa siku hii ya leo, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati na kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kusafiri na kufika katika ukumbi huu tukiwa wazima wenye afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale mazuri ambayo anatufanyia sisi katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Amesema hapa kaka yangu Tenga, katika mwaka huu wa fedha tumepata upendeleo wa kipekee katika bajeti. Lakini si hiyo tu, maono yake ndiyo amefanya Tanzania iweze kufuzu na kwenda AFCON akiwa makamu wa rais na akiwa rais, ameandika rekodi hiyo. Katika safari tatu ambazo tumekwenda kushiriki AFCON, safari mbili yeye akiwa kiongozi mkuu wa nchi na kiongozi msaidizi wa nchi. Lakini maelekezo yake Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiyo ametufanya sisi tuwe wenyeji wa AFCON 2027 kwa kushirikiana na wenyeji wenzetu wa Kenya na Uganda. Nakumbuka maelekezo yake thabiti kwenye jambo hili, lakini nakumbuka mimi Niliongoza delegation ya Tanzania, lakini pia delegation ya nchi zote tatu, tukaenda Cairo, tukapambana chini ya maelekezo yake, na hatimaye sisi sasa tunafanya maandalizi ya kuwa mwenyeji wa AFCON kwa mara ya kwanza katika historia ya AFCON toka imeanzishwa mwaka 1957. Lakini tunamshukuru, katika kipindi chake tumeshuhudia timu mbili zikicheza kombe la dunia. Watanzania inawezekana hawajui na wengi wanaamini kombe la dunia lazima iende Taifa Stars. Kwanza Serengeti Girls, timu ya soka ya wanawake chini ya miaka 17 ilicheza kombe la dunia kule India na ikafika hatua ya robo final. Hiyo ni historia kubwa sana. Kwa wale ambao hawakumbuki hili niwakumbushe, kwa mara ya kwanza mabinti hawa walikaribishwa bungeni, wakaketi kwenye viti vya wabunge, tena vile vya mawaziri, na captain akapelekwa kwenye podium ile ya bungeni kwenda kuongea. Ni timu pekee ilipewa heshima hiyo katika kipindi cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye! Lakini Tembo Warriors pia walicheza kombe la dunia. Kwa hiyo tayari katika kipindi chake timu mbili zimecheza kombe la dunia, na sasa ametupa maelekezo, anataka Taifa Stars na Twiga Stars wacheze kombe la dunia ikifika 2030. Sisi wasaidizi wake tumepokea maelekezo haya na tunafanyia kazi. Kwenye hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumuombee kila la heri, apate afya njema ili ndoto zake na maoni haya yapate kutimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipokushukuru wewe. Tunafahamu ratiba zako ni ngumu sana, unahitajika kila sehemu. Taarifa nilizozipata leo, umeshiriki matukio matatu na hili ni la nne. Umekuja kwa upendo mkubwa kwetu sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini umekuja kwa upendo mkubwa kwa wanamichezo wote, kwa sababu wewe pia ni mwanamichezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana sana kwa upendo wako kwa sisi wanamichezo. Na hata tai uliyovaa Mheshimiwa Waziri Mkuu inapendeza sana, rangi ya hiyo tai inapendeza sana, na unathibitisha kwamba wewe ni mwanamichezo kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu hoye! Tai ya Waziri Mkuu hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimpongeze kaka yangu Leodegar Chilla Tenga pamoja na Baraza la Michezo la Tanzania. Tuzo hii tulishaisahau miaka mingi iliyopita, lakini kwa busara zake, kwa weledi wake na akisaidiwa na katibu mtendaji mahiri kabisa Bi Neema Msitha, wamefufua tuzo hii na imekuwa tuzo yenye heshima sana hapa Tanzania. Kaka yangu Tenga, Bi Neema Msitha pamoja na BMT tunawapongezeni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote tunataka maendeleo, hasa maendeleo ya michezo, lakini maendeleo yoyote yale yanafika baada ya kufanya kazi kwa mtulinga, kwa weledi na kwa uadilifu wa hali ya juu. Sisi wizara yenye dhamana ya michezo tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepania na tumeanza kutekeleza swala zima la utawala bora na uongozi katika michezo. Vile vyama ambavyo haviendi katika mwenendo ambao sisi tunauelekeza, hatutasita kuvionyesha njia inayostahili, na pale utakaposhindwa, basi tutachukua hatua stahili kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tutasisitiza uadilifu na uzalendo, lakini tutasisitiza vyama vya michezo viweze kujipanga vizuri ili kuweka masoko na kuvutia wawekezaji waweze kukaa vizuri zaidi. Bila vyama kuwa imara, michezo haitaweza kusonga mbele.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi katika siku ya leo, tukuhakikishie ya kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutatia mguu pale ambapo mambo yatakwenda vizuri kupitia vyama vyetu ili kuelekeza. Hivyo vyama vyetu vyote na mashirikisho yote yakae mkao wa kula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu niseme kidogo kuhusiana na mfuko wa maendeleo ya michezo. Moja kati ya jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amelifanya katika uongozi wake wa awamu ya sita ni kufufua mfuko wa maendeleo ya michezo. Mfuko huu sio tu ameufufua, lakini pia ameupa chanzo cha mapato ambayo ni 5% ya fedha zote zinazotokana na sports betting. Fedha hizo zimekuwa zikisaidia sana timu mbalimbali za taifa kuweza kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Huku nyuma fedha yote imetumika katika kusafirisha timu za taifa, lakini kuanzia tarehe 1 Julai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaweka utaratibu mpya. Ni 25% tu ya fedha hizo zitatumika kusafirisha timu za taifa. 75% itatumika katika miundombinu ya michezo, katika kufanya scouting ya wachezaji mbalimbali, katika kuendeleza vijana katika michezo, lakini katika kutoa mafunzo ya wadau mbalimbali, kocha, marefari, madaktari na wadau wengine katika sekta ya michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nalisema hili ili viongozi wa vyama vya michezo wajue msaada utakayopata kusafirisha timu za taifa ni 25% tu. Hiyo 75% ni wajibu wa wao viongozi kuitafuta ili wajazie na tuweze kusonga mbele, kwa sababu timu nyingine tumekuwa tukizipa fedha, lakini zinapokwenda zinakuwa kama watalii. Sasa tunataka tuendeleze katika soka la vijana kama sehemu ya mkakati wetu kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi AFCON 2027 pamoja na Kombe la Dunia 2030. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Leo ni siku ya kuwatambua, kuwaenzi na kuwatunza wanamichezo bora, wanamichezo ambao wamepata mafanikio uwanjani katika mashindano ya kimataifa, wataalamu mbalimbali ambao wamefanya vizuri ikiwemo mabenchi ya ufundi, wawekezaji na wadhamini ambao wameshirikiana nasi katika kuendeleza michezo, na viongozi mbalimbali ambao wamejitoa mwanga katika kuendeleza michezo hapa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuzo hizi ni motisha, tuzo hizi ni hamasa kwa watakaozipata waendelee kufanya vizuri, lakini kwa wale ambao watakosa waweze kufanya vizuri zaidi katika mwaka unaofuata. Kwa hiyo wakikosa wasinune, wajipange zaidi kufanya vizuri mwaka ujao. Katika tuzo hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa na tuzo jumla 20. Nyingi zimesemwa, lakini mimi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima ambayo nimepewa, naomba niruhusu niziseme tuzo mbili, hizo tuzo mahususi kabisa. Na kwenye hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kamati ikubaliane na mimi kwenye tuzo hizi. Tuzo ya kwanza inakwenda ni tuzo ya heshima, inakwenda kwa mwanamichezo mashuhuri sana ambaye amewahi kuwa mchezaji wa soka akicheza kama kiungo mkabaji, amewahi kuwa kocha wa mpira wa miguu kule Mtwara, amewahi kuwa kocha mchezaji wa mpira wa miguu Wa timu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi nilipata bahati ya kufundishwa naye kwenye timu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na timu hiyo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilitoa wachezaji wawili kwenda kwenye timu ya taifa, Saidi Mohamed Babesh na Benjamin Magadula, yeye akiwa kocha. Hivi leo tunajua kuna timu nyingi za Premier League hazitoa hata mchezaji mmoja kwenye timu ya taifa. Mwanamichezo huyo amewahi kuwa kocha wa timu ya Bunge Sports Club, na hata wakati anapata uteuzi wa nafasi kubwa ambaye anashikilia kwa sasa, alikuwa anatoka kwenye mazoezi, ikabidi aoge haraka haraka aende bungeni. Mwanamichezo huyo ni msomi katika fani ya michezo, amesoma physical education Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo sio mwanamichezo tu wa kubahatisha, ni msomi.